Bonjour, bonsoir, jambo ndugu yangu, mahali popote unanifataka. Tunaendelea tuna mpango wetu wa kuelimisha batu kwa ajili ya shida mbalimbali ya magonjwa yenye inakuwa nasumbua miili ya batu kufatana na hali ya chakula yenye tuko nakula sasa haiko sawa zamani. Ndio tuliamua kukuwa naonesha batu vitu vyenye vinaweza kukusaidia. Hapa leo tunakuya na mpango wa kukuonesha mafrui au matunda yenye inaweza kukusaidia mumambo ya magonjwa au mwili. Frui mtu anaitumiaka tu, iko na faida mingi, haiko tu kwa mgonjwa, lakini hata kwa wewe mtu mwenye hayagonjwa iko na faida mingi sana frui, kama unatumiaka frui au unakulaka frui. Kwa mfano hii mbegu yenye unaona hapa banaita kiwi. Hii kiwi na matunda yote tunataka kuonesha hapa itakuwa mzuri sana kwa kukontrole damu yako, kwa kukontrole damu yako surtout naongelea sana batu benye biko na shida ya diabete. Batu benye biko na shida ya diabete, hizi ni bitu yenyewe inaweza kubasaidia kushida ya diabete. Kwa mfano avocate iko riche na fibre na calories. Avocate iko na carbohydrate, manake haina danger ya mingi ndani ya mwili wa mutu wa diabete. Tuko pia na okra. Okra kila mtu anajua sasa hivi, nilitia video yayo juu ya mtu wa diabete inaweza kumsaidia, lakini leo nakuletea musisteme ingine yenye unaweza kuitumia sawa chakula. Bwana, ukakuwa na habitude ya kuikula hii, hata uwe na diabete yako utaishi nayo siku mingi, manake iko na kusaidia kupunguza ile to ya damu. Okra iko riche na fibre, ile fibre iko na kusaidia kwenda kukontrole damu yako na ku reduire sukari, inasaidia pakubwa. Tumia hayo sawa chakula ndugu yangu. Inakusaidia pia ku digestion. Kama uko na mtu wa maconstipation mingi, ukiikula itakusaidia mu mambo ya digestion, utakuwa naenda kuwese. Hapa ni apple. Hii apple ama apple ni mbegu mzuri sana, ni mbegu mzuri sana hata kwa kuitengeneza juice. Ni mbegu mzuri sana hata kwa kuikula kwa mtu wa diabete. Asiogope juu ya kusema kama muko sukari muko nini, asiogope. Hii hapo iko mzuri sana kwa kuitumia kwa mtu wa diabete. Iko riche na soluble fibre, vitamine C na maantioxida yenyewe inasaidia kukontrole damu yako, inakontrole damu na kusaidia insuline juu sukari yako ikuwe redui, sukari yako itakuwa redui. Maana yake inasaidia kureduire au kureduce sukari ndani ya damu. Hizi vitu nakutilia hapa matunda yote maokra, avocat, man, donc ni vitu wenyewe ukikuwa na habitude ya kuvitumia hata kama uko mgonjwa wa diabete bitakuwa na kusaidia. Ukikuwa na habitude ya kuvitumia gisi mie niko na visema, gisi niko na kufasiria, bitaenda kukusaidia usiwe saa yote unaanguka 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 ugonjwa, usiwe saa yote unaenda kwa hopitale, usifikie niveau ya kuanza kujiinjecter mainsuline. Itakusaidia. Unaweza kuwa na diabete yako kama hautatafuta solution, ukitumia hivi vitu venye mimi nakwambiaka, unajua kupona inakuwa ni wakati Mungu anataka, lakini ni vitu venye vinasaidia kupona, kuponesha batu, vinasaidia batu pakubwa. Unajua sukari wakati inakuwa yulu sana inakufanya unakuwa mgonjwa, maana yake njo diabete. Sukari inakuwa mingi ndani ya damu. Gisi Mungu alifanya mwili, sukari ikiwa toya sukari yenye iko ndani ya damu ikikuwa chini unagonjwa, na ikikuwa yulu ni magonjwa. Sasa inaomba uwe na bitu kama uko deja na probleme, uwe na bitu venye vitakuwa na kontrole damu juu sukari ikuwe na bakia mu État normal yenye inaweza kukupermettre usiwe mgonjwa. Unajua maisha sasa ni magumu. Kama mtu atakweko déjà na magonjwa magonjwa saa yote haita musepatia nguvu ya kufanya kazi, kumbe inaomba awe na nguvu ili awe nafanya kazi. Kwa hiyo upartage hii video au ishare, finyanga cloche de notification ili tukitia video nyingine usikose. Share video, subscribe, ujiabonner au tumie bengine ba mingi benye banahitaji msaada, benye bako na shida sawa zenye nimesema hapa, wakati ataitumia itamsaidia. Unajua mi niko natia hivi vitu kubure, hizi madawa zote mi nazitosheaka pesa, lakini mi nakufanyia video na kutilia wewe kubure, kenye wewe utafanya tu ni kujiabonner au kusubscribe na kupartager. Bye.